Nhân Thà Định 84 Trà Vinh.
Trà Vinh.
Văn Tiến 62 Long An.
Long An.
Ngoại Thương 71 Bến Tre.
Bến Tre.
Hiện Cuộc 47 Đắk Lắk.
Đắk Lắk.
Cục Yêu Đời 65 Cần Thơ.
Ukweli kuhusu wanaume kukatwa mikono kama mahari ya kuoa. Video yake ina trendi dunia nzima. Katika siku za hivi karibuni, video moja imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kama vile X, zamani Twitter, Instagram na TikTok. Video hii inadai kuonyesha kijiji fulani cha wanaume ambao imeelezwa wamekatwa mikono yao kama mahari kabla ya ndoa, wakifuata desturi ya karne nyingi kuthibitisha uaminifu wao. Ilidaiwa kuwa desturi ya jamii hiyo ni kwamba kila mwanaume anayechumbia na kukubaliwa kuoa basi lazima akatwe mikono yake yote miwili kama mahari yake. Katika video hiyo, sauti ya msimuliaji inaeleza picha za video zinazoonyesha wanaume wengi wasio na mikono wakishirikiana na wake zao na kushiriki katika shughuli za kila siku kijijini. Madai hayo yamesambaa kwa kasi kubwa, yakipata mamilioni ya watazamaji kwenye TikTok, Instagram na mtandao wa X, ambapo pia inadaiwa kuwa kijiji hicho kinaendeshwa kwa mfumo wa uongozi wa mabavu wa wanawake. Hata hivyo, madai haya si ya kweli, lakini Global TV inakuletea ukweli kamili.
If a man wants to get married, he must cut off his arm and give it to his fiancée as a bride price. When a man loses his arm, his wife is very happy. The wife takes good care of her husband every day.
Video hiyo inasambaa ni ya baadhi ya walemavu kutoka nchini Vietnam, na ulemavu wao unatokana na kulipukiwa na mabomu ya ardhini, ikiwa ni athari ya vita vya muda mrefu kati ya Vietnam na Marekani. Ukweli ni kwamba Vietnam ina zaidi ya watu 100,000 wanaopoteza viungo mbalimbali vya miili yao kutokana na mabomu na vilipuzi vilivyoachwa tangu vita vya Vietnam.
Over to the French fighting communism in Indochina, as Ju-52 planes lend their weight in an all-out offensive against the Red Jungle strongholds of the Viet Minh forces.
Kila mwaka takriban watu 2,000 wanaume, wanawake na watoto hupoteza viungo vyao kutokana na vilipuzi vilivyoachwa ardhini na mabomu ambayo hayakulipuka tangu vita hiyo ya mwaka 1955.
Really thought that it was.
There was a genuine basic misinterpretation of what the threat that communism held for the United States and the rest of the free world.
That's one of the really astounding things about the war.
The Tet Offensive, the fact that the Viet Cong had entered the American embassy in Saigon caused a great deal of
protests were not even so much the soldiers as their mothers. Because
the devastation of this war continues to resonate today.
Vita ya Vietnam ilimalizika karibu miongo mitano iliyopita, lakini mabaki ya vilipuzi hivyo bado yanaendelea kuua na kuathiri jamii nchini humo. Leo zaidi ya watu 100,000 wanaishi bila viungo vyao, huku wengine 2,000 wakipata ulemavu kila mwaka kutokana na vilipuzi vilivyobaki ardhini. Hali hii ni kumbukumbu mbaya ya mgogoro uliomalizika rasmi mwaka 1975, lakini bado unaleta madhara. Historia inaonyesha kuwa kati ya mwaka 1955 na mwaka 1975, Marekani ilidondosha zaidi ya tani milioni 7.5 za mabomu nchini Vietnam na kuifanya kuwa moja ya nchi zilizoathirika zaidi na mabomu katika historia. Mabomu mengi, maganda ya risasi na mabomu ya ardhini hayakulipuka na takriban tani milioni 2.2 za vilipuzi hivyo bado vimesambaa katika vijiji, mashamba na misitu. Huku vilipuzi hivyo vikisababisha madhara kwa miongo kadhaa, waathirika wapya wanaendelea kujitokeza kila mwaka. Wakulima wanapolima mashamba yao, wafanyakazi wa ujenzi wanapochimba ardhini, au watoto wanapocheza karibu na vilipuzi visivyojulikana, wanakumbwa na hatari kubwa ya kulipukiwa. Madhara yake ni makubwa, mara nyingi husababisha ulemavu wa maisha au vifo. Changamoto za waathirika. Kwa wale wanaonusurika milipuko ya vilipuzi hivi, maisha yao hubadilika kabisa. Wengi hupoteza viungo vyao, hasa viganja vya mikono yote miwili, au kupata majeraha mabaya ya moto na msongo wa mawazo wa muda mrefu. Tran Van Long, mmoja wa waathirika, anakumbuka tukio lililombadilishia maisha. Nilikuwa na umri wa miaka 12 tu nilipopata kitu cha chuma karibu na nyumbani kwetu. Sikujua kilikuwa nini. Nilipokishika kililipuka, nikapoteza mikono yangu yote. Waathirika kama Trang hukabiliwa na changamoto kubwa: upatikanaji wa huduma za matibabu, ukarabati wa viungo na miguu bandia ni mgumu sana, hasa vijijini. Gharama za viungo bandia ni kubwa mno kwa waathirika wengi.
na hivyo huwalazimisha kuishi bila msaada muhimu. Dr. Lee Thilang, mtaalamu wa afya katika vituo vya ukarabati, anaeleza kuwa taasisi yake inajaribu kuwapatia waathirika viungo bandia, lakini ni ghali sana. Waathirika wengi hawana chaguo jingine bali kuishi bila msaada mzuri. Wanapata ugumu kupata ajira, wanakumbwa na unyanyapaa wa kijamii na wanakabiliwa na maumivu makali ya kimwili kila siku. Serikali ya Vietnam kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa inafanya kazi ya kupunguza tatizo la vilipuzi vilivyoko ardhini. Mashirika kama vile Mines Advisory Group, MAG na Vietnam Bomb and Mine Action Center yanaongoza juhudi za kugundua na kuharibu mabaki haya ya vilipuzi. Hata hivyo, mchakato wa kusafisha mabomu haya ni mgumu na unachukua muda mrefu sana. Mbali na juhudi za kutegua mabomu, mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs na vituo vya ukarabati vinaendelea kutoa viungo bandia na huduma za afya kwa waathirika. Hata hivyo, mahitaji bado ni makubwa kuliko rasilimali zinazopatikana. Licha ya changamoto kubwa, matumaini bado yapo. Waathirika wengi wamepata njia za kujenga maisha yao upya kupitia mafunzo ya ufundi, msaada wa jamii na utetezi wa haki za ulemavu. Baadhi yao kama Pamthi Hao wamekuwa wanaharakati wa kutetea haki za watu wenye ulemavu. Hao anasimulia kwamba alipoteza mguu wake akiwa na umri wa miaka 14, lakini hakupoteza matumaini. Sasa anafanya kazi ya kusaidia walemavu wengine kupata msaada wanaohitaji. Ukweli kuhusu vilipuzi visivyolipuka Vietnam unaonyesha madhara ya muda mrefu ya vita. Ingawa kuna maendeleo katika juhudi za kusafisha mabaki ya mabomu na kusaidia waathirika, bado kuna kazi kubwa ya kufanywa. Makovu ya vita yanaendelea kuonekana, lakini ujasiri wa watu wa Vietnam unathibitisha uthabiti wao katika kukabiliana na changamoto hizi. Jina langu ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer. Hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.